Hebu fikiria upate upofu ukiwa na mke na biashara zako, kisha vyote vipotee katika kufumba na kufumbua. Ndivyo ilivyomfanyikia bwana mmoja kutoka Embu kwa jina Michael Mungai, ila ayafanyayo akiwa na upofu yanawashangaza wengi. Mwanahabari wetu Lofty Matambo anaarifu jinsi bwana huyu alivyo na uwezo hata wa kuukwea na kuukata mti shambani.
Ndo Michael Mungai Ngugi. Bila kukuonesha fimbo aitembeleayo, si rahisi kung'amua kuwa hana uwezo wa kuona. Anaweka uwanda wake nadhifu. Akimaliza anakumbuka mifugo wake awalishe. Kabla hajameza mate, aingie katika shamba lake la mogoka ili ayakate na kuondoa yaliyozeka. Hapa ndipo apatapo riziki yake. Ila palipotushangaza zaidi ni hapa jikoni. Michael ni mpishi stadi. Amekuwa akifanya hivi tangu mwaka 2004 alipofariki mamake, kisha baadaye babake akaaga dunia mwaka 2009.
Chai ikikuwa karibu kuchemka, sauti ya maji huanga imenyamaza. Sasa chai ikipanda juu nasikia ikiguza sufuria huku kando hivi. Lakini kabla dada aondoke nilikuwa najiuliza kweli mama ameenda, dada ndiye atakuwa anajipikia? Nikasema hapana.
Masaibu ya Mungai yalianza akiwa darasa la 8 alipokuwa muuza duka mjini Thika. Alipelekwa hospitalini Kikuyu kufanyiwa upasuaji, lakini hali ikamkataa.
Kumaliza wiki 2 mimi niliona kitu kaya white ikaja ikanifunga macho pap.
Yalipomfika ya kumfika mkewe, aliingia mitini, anakariri.
Sasa nilikuwa na bibi naye wakati huo akaenda kwao. Kuna maneno alikuwa ananirusharushia.
Hufika watu sampuli sampuli kutafuta ushauri na siri ya ufanisi wake. Shamba hili la ekari 3 analilima pekee. Leo analiandaa kwa ajili ya upanzi wa mvua za vuli. Anasema hajawahi kujikata hata dole.
Ili nisikate kamba na jembe, mguu wangu wa left ndio unisaidia.
Tunamwacha Michael akiparaga miti hii shambani mwake ili aikate sawasawa na atakavyo, ijapo haioni. Ama kweli hujafa hujaumbika, ila usipojikubali kama Michael huenda ukajiumbua mwenyewe. Lofty Matambo.